Naam boss.
Karibu.
Thank you.
Nilikuwa nataka ufanye usafi ofisi, badilisha mazingira kabisa hii ofisi.
Kwani ameshapatikana?
Bado hajapatikana. Lakini mbona matangazo bado nayaona hujaitoa?
Sijatoa kwa sababu walikuwa wanaendelea kutuma maombi. Kwa hiyo nilikuwa sijui nifanye nini kwa sababu ulikuwa hujanipa hitimisho. Ila anyways, wale ambao bado wanatuma maombi nifanye?
Forget about them. Chana wasala kwa.
Okay.
Fanya nilivyokuambia. Na kuhusu hapa, anza leo leo.
Sawa boss.
Okay?
Sawa.
Okay.
Unajua sipendi unavyonitoa darasani. Mimi sio mwerevu kama wewe.
Hakuna lecture sasa hivi. Watu wote wanajiandaa na mitihani.
Aya, nakusikiliza, niambie ulichoniitia.
Nahitaji unisaidie kuhusu Fredi.
Mimi sitaki kuingia matatizo yako wewe na Fredi. Kwa sababu saizi Fredi ananichukia mimi.
Basi naomba nisaidie namba yake.
Ili mfanyie nini?
Nataka nimuombe msamaha ili akazungumze na manager kule club, nirudishwe tu kazini.
Najua kukwambia wachane na mimi kwanza.
Nahitaji ada. Nisipolipa ada mwaka huu nikakosa mtihani, itanibidi nirudie masomo mwaka mzima.